Ikiwa Tanzania leo imeadhimisha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru, wilaya ya Kondoa imeadhimisha maadhimisho haya katika ukumbi wa Kondoa Irangi, huku viongozi mbalimbali wa serikali na chama wakihudhuria maadhimisho hayo. Mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi, ambaye ni mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, amefafanua historia ya uhuru wa Tanzania na hapa anatueleza.
Wako watu walijitolea nguvu zao na mali zao kwenye kuchangishana ili shughuli za mapambano. Ndugu zangu, mapambano sio lazima ushike silaha. Tulijaribu mapambano ya silaha, lakini hayakuwa na matunda mazuri. Mnakumbuka Kinjekitile kapambana, sawa, 1905, 1907, Kinjekitile Ngwale akawaunganisha watu wote wa kusini. Halafu hata ile jambo sio rahisi. Mwalimu kwenye historia unaambiwa Kinjekitile mganga wa kienyeji aliwaambia watu silaha igeuke kuwa maji, ikawa maji. Hadithi haikuwa hivyo. Nenda kusini ukaione kuanzia Kilwa ufike mpaka Lindi, angalia Wamatumbi wote wale ambao walikubali kumsikiliza Kinjekitile, wote wale. Halafu vita vya miaka miwili, mwenzako ana silaha kwa maana ya bunduki, wewe una mishale na marungu, ikiwezekana na mawe. Haikuwa kazi rahisi. Hivi nafikiri wale watu walikuwa wanataka kufa kwenda kwenye vita vya namna hiyo, walitamani kifo, walifikiri wangeshinda, na wangeshinda, hali ya historia yetu ingekuwaje? Jalia wakina Abushiri wangeshinda, jalia Kinjekitile angeshinda, jalia Bwana Kheri angeshinda, jalia Mirambo angeshinda, jalia Mkwawa angeshinda, historia ya nchi hii ingekuwaje? Ingekuwaje historia ya nchi hii? Definitely ingebadilika. Lakini tumejifunza siasa za Mwalimu Nyerere na wenzake wote wali build up from what happened. Walijifunza kutoka kwa kina Kinjekitile, walijifunza kutoka kwa kina Bwana Kheri, walijifunza kutoka kwa kina Mkwawa. Mkwawa anapambana vita vya miaka 8, sio mchezo. Abushiri anapambana na Mjerumani, Bwana Kheri anakwenda kumsaidia. Hawa ndio walikuwa Watanganyika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa, Mohamed Kiberenge, amesema toka kupatikana kwa uhuru wa Tanzania, wilaya ya Kondoa imepiga hatua katika sekta tofauti tofauti ikiwemo elimu, afya na miundombinu. Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria maadhimisho hayo walitaka kufahamu juu ya miaka 61 ya uhuru, ambapo bado kuna ofisi za umma haziwapatii uhuru wa kuwasikiliza kero zao.
Kwetu sisi tunapata changamoto kubwa sana tunapotembelea ofisi za serikali. Kuna mambo mengi yanayofanyika ambayo sisi tunahisi wakati mwingine ni kama bado tuko kule tunapozungumza, tulikataa mambo haya, tukataka mambo haya tunayozungumza leo hii miaka 61 ya uhuru. Kuna baadhi ya ofisi za serikali bado wako na mambo ya kikoloni kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu hatupewi nafasi ya kusikilizwa ndani ya nchi hii ambaye leo tunazungumza, tunafanya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru. Kwa hiyo mimi ombi langu, wewe mwenye dhamana ya kuongoza wilaya hii ya Kondoa, unamwakilisha Mheshimiwa Rais, kama kuna ofisi zile tunazozizungumza, basi wachukue hii kama changamoto tuone.
Kila ifikapo tarehe 9 Disemba, taifa la Tanzania huadhimisha maadhimisho ya miaka ya uhuru, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa amani na umoja ni nguvu ya maendeleo. Hii ni One Step Media habari. Jina langu ni Mwasiti Idi.